Mambo ni moto kwenye mitandao ya kijamii mshikaji wangu. Moja kati ya issue ambazo ziko kwenye trend ya juu kabisa saa hii kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na bifu la WCB, yani Diamond Platnumz na Clouds Media Group au vipi eh? So issue ambayo nimekuja kukusanua saa hii ni kuhusiana na kile ambacho amekiandika mwanadada Mange Kimambi. Usiku wa jana mwanadada Mange Kimambi aliposti picha kutease kwamba kuna ubuyu wanao na watu wakiamka asubuhi wamwambie kwamba atakuja kuwasanua what's going on kuhusiana na issue hiyo ya Ruge Kusaga na Diamond Platnumz na WCB kwa ujumla au vipi? So asubuhi ya leo Mange Kimambi ameweza kudondosha waraka mrefu kinoma ambao sitaweza kukusomea wote, ila nitakupa tu zile points muhimu ambazo Mange Kimambi amezizungumza kwenye waraka wake huo and stuff like that. So moja kati ya issue ambazo amezizungumza Mange Kimambi kwenye waraka wake huo ni pamoja na kuhusiana na issue za Wasafi Radio, yani Wasafi FM na Wasafi TV, ambapo Mange Kimambi anadai kwamba kumbe issue zote hizo radio na TV ambazo Diamond Platnumz anatajwa kuja kufungua, kumbe bwana Joseph Kusaga ndio yuko nyuma ya hizo I say. Na hizo zote zimekuja baada ya dili kubumburuka kwamba Diamond Karanga, kumbe Diamond Platnumz ni balozi tu, ila Joe Kusaga yuko nyuma ya hiyo na ma share partners wake wengine and stuff like that. So Mange Kimambi ame break the news nyingine kwamba kumbe hata ile Wasafi TV na Wasafi FM ni bwana Joseph Kusaga ndiyo yuko nyuma ya mchongo huo. Okay, na kuhusiana na hilo Mange Kimambi anadai kwamba yote haya yamekuja baada ya kuonekana kuwa kuna migogoro ya ndani kwa ndani pale Clouds Media Group, kwamba kila mtu anafahamu kwamba mmiliki halali wa Clouds Media Group ni bwana Joseph Kusaga. Ruge yupo pale mtu kama partners, mastermind and stuff like that. So saa hii Ruge inasemekana kwa mujibu wa Mange Kimambi kwamba anadai shares za umiliki pale Clouds Media Group, kitu ambacho bwana Joseph Kusaga kinamuuia vigumu kwa sababu hakuna asiyejua kwamba Clouds Media Group ile ni Ruge Mutahaba ndo mastermind pale, yeye ndo amepigana hadi kuisimamisha hapa ilipofika leo. Sio rahisi kwa bwana Joseph Kusaga kumtoa Ruge Mutahaba pale stuff like that hivyo yani, au vipi? So bwana Joseph Kusaga kwa mujibu wa Mange Kimambi kwamba kaamua kuinvest sehemu nyingine, kitu ambacho kinamfanya kumtumia Diamond Platnumz na mwisho wa siku kuja na Wasafi Radio na Wasafi TV. So hiyo ni kwa mujibu wa Mange Kimambi. Ukitaka kumwamini amini, ukitaka kuendelea na msimamo wako ambao unaamini mwenyewe kwenye kichwa chako, just go ahead. Ukitaka kusoma chote ambacho amekiandika unaweza kudrop kwenye page ya Mange Kimambi na kujua what's going on au vipi eh? So hichi ambacho nilikuwa nimekuletea saa hii ni kwa ufupi tu kile ambacho amekiandika Mange Kimambi, kwa sababu ameandika peji 3, mshikaji wangu, siwezi kukusomea yote kwa sababu najua nitakesha. Hiyo ndo moja kati ya story ambazo zina kiki kinoma saa hii kwenye mitandao ya kijamii kwamba huenda Wasafi TV na Wasafi FM pia vikawa sio vya Diamond Platnumz. Mambo ni moto mwanangu. Wewe una maoni gani kuhusiana na hilo? Drop comment yako hapo chini, mimi napita nayo kama kawis mwanangu. Usiache kubonyeza subscribe, niendelee kukusanua mastori makali. Ciao.